Akifungua kikao cha siku mbili cha Baraza la Vyama vya Siasa, Dr. Mwinyi amesema ni vyema baraza hilo kutumika katika kuondoa malalamiko na kudumisha uhusiano miongoni mwao ili kuleta ushauri wenye tija serikalini kwa manufaa ya wananchi wake. Amesema chimbuko la baraza hilo limeanza hapa nchini, hivyo ni vyema kuhakikisha lengo la kuundwa kwake linatimia na kuwa mstari wa mbele katika kukemea vitendo vya uchafuzi wa amani iliyopo na kuendelea kudumisha demokrasia ya vyama vingi nchini.
Ni ushauri wangu kwa baraza hili kwamba pengine ni vyema ikaundwa kamati maalum ya baraza hili kujadili masuala maalumu yanayohusu Zanzibar. Kwa nini nasema hivi? Chombo hichi kama tulivyosema awali ni cha kimuungano, lakini kuna mambo ambayo yanatofautiana kisheria baina pande mbili za muungano. Na mfano mzuri ni sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kuna sheria mbili, upande wa muungano wa bara kuna sheria yao na upande wa Zanzibar tuna sheria yetu.
Msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi amesema baraza hilo liko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha amani na utulivu uliopo unaendelea kwa ustawi wa wananchi wake.
Ili baraza halina mwenyewe, mwenyewe ni Zanzibar na bara. Yaani hiki chombo ni cha muungano. Kwa hiyo kama tulikuwa hatuwatendei haki upande wa Zanzibar mtuonioni, wazungu wanasema tuta revenge, tutafanya mpaka mtuchoke. Vikao vinatakiwa vifanyike Zanzibar pia.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesifu juhudi zilizochukuliwa na vyama hivyo katika kuzingatia uwiano wa kijinsia kwa nyadhifa za uongozi, hivyo amewahimiza kuzitumia nafasi zao kuhamasisha wananchi juu ya ushiriki wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi ujao.
Tuna jukumu la sensa tarehe 23 Agosti. Siku hiyo tunaomba sana, tuacheni shughuli zetu zote, tuacheni mambo yetu yote, tuhamasishane. Nyinyi hapa mlokuwepo ndio mno wananchi wote wa Tanzania nzima. Tunaomba tutumie maeneo yetu, tutumie majukwaa yetu kuhamasisha wananchi kuja kushiriki katika sensa, na kila mmoja itapendeza zaidi akihesabiwa hasa pale nyumbani kwake. Kwa kweli hii ndio italeta afya kuliko mtu unakwenda kuhesabiwa ugenini huku.
Nao wadau wa vyama vya siasa wamepongeza hotuba aliyoitoa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi, kwani imelenga uhitaji wa wananchi kutoa matatizo yao kwa lengo la kuwa na ustawi mwema wa kisiasa nchini.
Na ndiyo hotuba ile ya rais itakuwa ni dira ya Baraza la Vyama vya Siasa katika utendaji wetu wa kazi.
Ni ukurasa mpya wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kutaka kuona Zanzibar inapiga hatua kisiasa.
Lakini sisi tuna uchaguzi wetu wa Zanzibar na tuna tume yetu ya uchaguzi ya Zanzibar na tuna taratibu zetu za kupata hata huyo mgombea wa urais na wawakilishi wa Zanzibar. Kwa hivyo mambo yetu ni tofauti, takriban almost yote yanayohusu uchaguzi ni tofauti na yale yaliyoko kwenye muungano.
Nikiripoti Faida Kirumbi.